Sasa napenda kutamka kuwa kongamano la miaka 57 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar limefunguliwa rasmi kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yafahamu mambo makuu matatu ya kipekee yaliyojiri katika maadhimisho ya miaka 57 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar uliozaa Tanzania kwa mwaka huu wa 2021 na kufanya siku hii kuwa ya tofauti na miaka mingine. Moja ni mfumo wa maadhimisho yenyewe, ambapo mwaka huu yamefanyika tofauti na ilivyozoeleka kwa kuyafanya kwa mfumo wa kongamano, ambapo pia watu wamepata nafasi ya kusikia simulizi za muungano ambazo hazikuwahi kusikika.
Muungano unahitaji taaluma, na unahitaji taaluma kubwa kwa sababu kuna vitu vinaitwa the untold stories, habari ambazo hazijasimuliwa, na huwezi kuzipata hizi mpaka ukutane na watu ambao wamekaa kwa karibu sana na wale viongozi waasisi wa muungano wetu. Mimi kwa bahati nzuri nilikuwa na umri wa miaka 14 wakati muungano unaasisiwa. Lakini vile vile ilikuwa na bahati moja kubwa sana. Mzazi wangu Mgwamrahamu Rashid Mohamed alikuwa ndio makamu mwenyekiti wa ASP wakati huo, na ndio watu watatu waliotoka Pemba kuja Zanzibar kukutana na Mzee Thabit Kombo, wakaunganisha African Association na Shirazi Association. Kwa hiyo historia ya kisiasa kwetu ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo moja ambalo alikuwa marehemu Karume wakati akija Pemba, alikuwa father ananihadisia, babangu ananihadisia. Kwanza alikuwa mtu wa watu sana. Kiongozi peke yake alikuwa akiwajua wenye viti wake wa matawi, kila tawi anamjua kwa jina. Mwenyekiti wa tawi, sio wilaya wala mkoa, wa tawi anawajua kwa majina. Na ukitaka ukosane naye, ukosane na mwenyekiti wake wa tawi. Na kupeni aina ya viongozi ambao walikuwa karibu na viongozi au watendaji, watu waliokuwa chini. La pili, vision yake ilikuwa mapema inajulikana. Alikuwa anamwambia siku moja father, tukipata nchi hii kazi ya kwanza kabisa ni kusamisha Kiswahili ndio lugha yetu ya taifa. Alianza mzee Karume kutamka, hatujaingia kwenye mapinduzi, tuko katika vuguvugu la kisiasa, nchi ikipatikana lugha yetu ya taifa itakuwa ya Kiswahili. Huyo ndiye alikuwa Karume.
Tulipoungana mwaka 1964, nchi hii ilipewa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na ni mwaka 65 ndipo jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipopatikana, na Umoja wa Mataifa ukaarifiwa jina hilo limebadilika kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wako wanaodhani kwamba kuiita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni makosa ya sarufi, kwamba ingekuwa ni Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, lakini si wa Tanzania. Hiyo ilifanyika kwa makusudi kabisa. Maana yake Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Kiingereza ni the United Republic of Tanzania, na the United Republic ni jina kamili na sio sifa ya hiyo Tanzania. Sasa naona katika nyanja nyingi za kimataifa Tanzania inaanza kupewa herufi T. Ni makosa. Ni jumuiya mbili tu zimebaki kuheshimu utashi huo wa waanzishi wa muungano, ni Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Madola. Ndio maana katika Umoja wa Mataifa sisi tunakaa katikati ya the United Kingdom of Great Britain, Northern Ireland na United States of America, kwa sababu sisi herufi yetu ni U. United Republic of Tanzania ni jina kamili na hutakiwi kulipunguza kimataifa. Ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tumekumbusha mara nyingi kwamba unapoziorodhesha nchi hizi, nchi ya mwisho kuorodheshwa ni Tanzania, kwa sababu ni the United Republic of Tanzania. Republic of Uganda, Republic ni sifa ya hiyo Uganda. Republic of Kenya, Republic ni sifa ya hiyo Kenya. Republic of Burundi ni sifa ya hiyo.
Lakini sisi ni United Republic of Tanzania. Maana yake herufi yetu kimataifa ni U, kama ilivyo Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Madola. Na ningesisitiza jumuiya nyingine zote zilitambua hilo. Na ndio maana dhana hiyo kwa Kiswahili Sheikh Kaluta Amri Abeid na wengine waliona iwe ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania badala ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, kwa sababu ungesema ya Tanzania maana yake ungetaka kusema hii Tanzania ni Jamhuri ya Muungano, lakini kwa sababu ni jina kamili inakuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jambo la pili la kipekee ni kusudio la kutatua changamoto za elimu za Muungano, ambapo imeelezwa kuwa zaidi ya 80% ya Watanzania wamezaliwa baada ya Muungano.
Ningeomba wale wote ambao wana miaka 56 kushuka chini mpaka 15 wasimame bila kuona aibu, na mimi nikiwa humo humo. Miaka 56 kushuka chini, simameni tu. Jamani, hebu pungeni mikono hivi, pungeni mikono. Nashukuru sana. Asanteni sana. Hao ni miaka 56 kushuka chini, na mimi nikiwa mmoja wao. Kwa hiyo waheshimiwa mawaziri wa Muungano, mnaweza mkaona kwamba ni watu wangapi au ni kundi gani ambao kwa hakika hawakuwepo kipindi cha Tanganyika, wapo kipindi cha Tanzania.
Ni kweli kwamba elimu iliyopo kuhusu muungano ni ndogo, lakini tutajitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu tuweze kushawishi hata Wizara ya Elimu uongezwe mada ya muungano ili iweze kutanuka katika mtaala huo na elimu ipatikane kwa vijana wote kuhusu muungano.
Pamoja na jitihada hizo za serikali, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Selemani Saidi Jafo, ameongeza ubunifu katika kuchochea elimu ya Muungano kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kwa kuandaa mashindano ya insha kuhusu Muungano.
Ujumbe mkubwa hasa uliopatikana hapa ambao nimeupata kiujumla wake na ushauri mkubwa ni swala zima la utoaji wa elimu, kwamba kunaonekana kuna changamoto kubwa ya elimu ya muungano kwa ujumla wake. Kwa kuliona hilo kwa haraka, nimetoa maelekezo katika ofisi yangu tuanze utaratibu wa kuandaa zoezi maalum la mashindano ya insha kuhusu muungano. Na hili wataalamu wataelekeza tutafocus katika eneo gani hasa, lakini kuhusu muungano upande wa shule ya msingi na upande wa shule ya sekondari. Lengo letu ni nini? Wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari maana ndio wanaokua. Hawa lazima sasa waanze kuhakikisha kwamba tunajenga ajenda ya uzalendo moja, lakini pili ajenda ya kujua kwamba tumetoka wapi na sasa tuliko wapi katika upande wa muungano. Tukifanya hivi, imani yangu kubwa sana tutasaidia kizazi chetu kuweza kuwa na ownership, kuweza kuwa wamiliki wa swala zima la muungano wetu.
Jambo la tatu linaenda moja kwa moja kwa Waziri Jafo, ambapo hapa anapongezwa kwa kongamano, lakini anaombwa kuendeleza utamaduni huu wa makongamano na semina za kimkakati za Muungano, kwani zitajenga uzalendo kwa Watanzania.
Ni mchapakazi mzuri sana, na upande wa pili kuna Khalid ni mchapakazi mzuri sana. Mimi nafikiri ni timu nzuri ikishirikiana, baadhi ya mambo mengi yataondoka. Lakini kubwa nikwambieni, mwalimu alikuwa ananiambia, Amadi, mambo yote unafanya kichwa muhimu sana. Sasa kwa sababu kichwa kiko clear, hawa watafanya kazi vizuri.
Ili muungano uendelee kuwa imara usipate mitikisiko, unahitajika uimarishwe kwa kuwepo uwazaji mwema unaong'arishwa na mitazamo ya fikra chanya. Mfano, kila dhehebu, kila siku mashehe wanadua za kuwakumbusha waumini wao. Maaskofu wanadua za kukumbusha waumini wao. Ulokole wa Mkristo unatengenezwa na mafunzo ya Biblia. Uswalhina wa Muislamu unatengenezwa na mafunzo. Je, uzalendo, utaifa unatengenezwa na kitu gani ambacho Watanzania leo mnaweza mkanyosha kidole mkasema kile pale kinatengeneza uzalendo, kile pale kinatengeneza utaifa? Kwa hiyo hati za muungano zilizotengenezwa zinapaswa kunawirishwa na kung'arishwa na kutamadunishwa na kuwasilishwa katika mawazo ya Watanzania kupitia masomo mbalimbali kama huyu leo kongamano ambalo linafanyika. Lakini makongamano ya kimkakati tu ya siku moja ni sawasawa na kitu ambacho ni hafifu, hakina lishe ya rutuba ya kuimarisha mitazamo ya kifikra. Mheshimiwa Jafo, waziri wa masuala ya muungano, naomba kumkumbusha jambo moja. Leo tunashukuru kwamba ni siku ya tunu ya sherehe ya muungano. Je, baada ya sherehe ya tunu ya muungano kunatokea nini? Kwa sababu kuna somo katika Biblia.
Musa alipoenda kuswali kwenye mlima kule Zion, akakuta watu huku tayari wanafanya ibada za kumwasi Mungu. Kwa hiyo binadamu yoyote, hata leo ibada za Kiislamu zikizuiwa miezi 6, wananchi watafanya maasi ambayo hayaeleweki. Ukristo ukizuiwa, mahubiri ya dini ya kila siku yasitendeke ya kuwakumbusha, maasi ya binadamu yatakuwa na maovu mengi. Kwa hali hiyo hiyo, semina ya siku moja haing'arishi nguo yenye uchafu chakavu wa kimtazamo na kifikra. Kwa hali hiyo, atengeneze mpango mkakati utakaokuwa shirikishi wadau wa masuala ya siasa, kwa sababu lugha ya kijamii ya kuongoza na kutawala ni mfumo wa kisiasa.
Kongamano hili kubwa la kihistoria la maadhimisho ya miaka 57 ya Muungano wa Tanzania limefanyika katika ukumbi wa Chimwaga jijini Dodoma tarehe 26 mwezi wa 4 2021 na kuwahusisha watu wa kada mbalimbali ikiwemo wanasiasa, viongozi, wanazuoni, viongozi wa dini na wananchi kwa ujumla waliokuja kushuhudia maadhimisho ya miaka 57 ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka huu wa 2021.
Katika kipindi changu kama makamu wa rais wa nchi yetu, sitakubali kabisa wanaochezea muungano wetu adhimu. Watakaojaribu kuchezea muungano, basi hapo sitakuwa mpole.
Hii ni JLTV.